Butua ili wagomboe wenzio na sio kuwatesa. Muandaji wa makala hii ni Noel Nguzo na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Eti kisa una pesa una majibu ya hovyo na dharau, hata asili yako ndo huitaki tena. Ukiulizwa eti wale mbu kwa lugha ya kwenu mnawaitaje, unajibu huwa hatuwaiti wale, wanakuja wenyewe. Yani ili mradi tu watu wasifahamu kama wewe ni matumbi. Mzee, yani kataa kwenu, kataa ndugu zako, lakini kuna siku tu utajua kwa nini kwenye emoji za WhatsApp kuku ni mkubwa kuliko tembo. Ukishabutua halafu badala ya kuwakomboa wenzako unaanza kuwanyanyapaa. Huna tofauti na mtu aliyetatua tatizo kwa kuongeza tatizo lingine. Hapa hakuna utatuzi. Hayo ni matatizo mawili mapacha yaliyozaliwa siku tofauti. Kumbuka, unapomtukana sungura na miguu mikubwa, hakikisha tembo hakusikii. Kama ni yeye aliyetuumba sisi kwa mfano wake, kivipi ukitukana unaweza kuwa hujamtukana yeye? Yeye amuoneaye masikini huonyesha dharau kwa muumba wao, bali yeyote aliyemhurumia mhitaji humheshimu Mungu. Nenda kasome mwenyewe Mithali 14 mstari wa 31. Hizo ni hadithi za jani kavu ambalo lipo juu ya mti, lisivyochoka kulisema jani ambalo lipo chini lipunguze makelele. Yani lingefahamu kama hata jani la chini lilikuwa juu, hapa lingefahamu maana ya dunia duara. Ni rahisi mno ulipoanzia ukamalizia hapo hapo. Maisha ni kama taulo vile, usipokuwa makini na kuweka alama ulipojifutia leo kalio, kesho unaweza kufutia jino hapo hapo. Usiwakomeshe masikini kwa kuwa umebutua mzee. Kesho wewe unaweza kuwa kama wao na wao wakawa kama wewe. Kisichorudi nyuma ni umri tu, wala siyo pesa na mafanikio. Ndiyo maana bibi hawezi kuwa binti tena, labda kwa miujiza ya Mungu tu. Akiwa na rehema kwa mateso ya wengine, Yesu aliwaponya umati mkubwa ulipokuja kwake, pamoja na watu waliotaka uponyaji wake. Simalizi kitabu, nenda kafunue mwenyewe Mathayo 14 mstari wa 14 na Marko 1 mstari wa 40. Mbona wewe unawapa upupu wajipake, ukiwadanganya ni dawa ya ugonjwa mapele wanayoumwa? Kuna mwisho wa kila kitu, ikiwemo mwisho wa maisha yako. Jiandae mzee. Unabinya haki za wengine kwa rushwa na uhakimu wako usio na rehema. Bora usingesoma eti ili tulime wote matikiti. Haukuwa askari usumbue wengine, umekuwa askari ili usaidie. Ukikopa lipa, acha kutumia uaskari wako kinyume. Mungu ndio amekupa uaskari. Shauri yako Siku ya mwisho badala ya kuchoma moto utakaangwa kabisa. Miongoni mwa dhambi za kizamani kabisa ni kutumia nafasi yako kuwapanda wengine. Wacha kabisa. Sikiliza wewe, lipa kodi za serikali. Ujanja ujanja wako unawaumiza watoto wa wenzio kijijini, wale watoto wanaosoma bure. Ujanja wako wa kukwepa kodi unasababisha watoto masikini kukosa mikopo ya vyuo vikuu. Mungu hajakubariki kujuana na maafisa wa serikali ili uwatumie kukwepa kodi. Wacha janja janja, lipa kodi mzee, au nenda kajisomee mwenyewe Warumi 13 mstari wa kwanza unasemaje? Kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Wacha uvivu, mimi na kariri tu. Endelea na mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa sababu hiyo tena muwalipe kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo, wapeni wote haki zao. Mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahili hofu hofu, astahili heshima. Mungu hajabariki biashara yako ili ukwepe kodi. Umefanikiwa ili kupitia wewe uzalishe ajira na kulipa kodi. Wacha hizo mambo zako mzee, unaumiza nchi. Alafu eti wewe ndo wa kwanza kuandika kwenye akaunti yako ya Instagram, nasikitika mno na hili tatizo la upungufu wa madawa kwenye hospitali za serikali. Shabash, wewe si ndo umesababisha?
Unavokwepa kodi unategemea nini? Dawa tuzipatie wapi? Au tuzinunue kwa majani? Muone vile. Unafiki tu. Sikitika kwa vitendo kwa kulipa kodi. Wewe wafungie vioo, lakini nao wanatafuta. Majira yao yapo tu, na wao wakizipata watakufungia milango kabisa na sio vioo. Kwa kuwa kila mwenye choo hakosi kwenda msalani, kuna siku mtakutana kileleni tu. Sasa umefanikiwa, hebu watangazie uhuru wao mateka wa mafanikio yako. Umewatesa sana. Nikimaliza hapa na wewe utangaze uhuru wao kwa kuacha kuwakomesha na pesa zako. Anza kuwasaidia. Wapende wafanyakazi wako. Hicho kiti ambacho umekalia wewe sio wa kwanza kukalia. Wapo waliokalia. Wengine muda huu wanaliwa na mafunza makaburini, na wengine tupo nao vijiweni huku baada ya kufukuzwa kazi. Ufalme wako umepimwa na umeonekana una mwisho. Chunga mzee. Na wewe akibutua, usikae kumsubiria kukomboe. Fanya yanayokuhusu. Umasikini wako ndiyo utajiri wenyewe. Hata Kobe alijifunza kukimbia siku ile aliyokatiwa mbavu kwa mwendo wake. Sio unajilegeza legeza tu kwa sababu una ndugu amebutua. Mkeo alikutamkia heri ukiwa choka mbaya kabisa. Rudi kwenye andiko na kukumbusha Yohana 1 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ona sasa, umefanikiwa kwa sala zake, unamlipa usaliti. Yana mwisho mzee. Hukubutua maisha kwa kupata pesa ili umuumize kwa michipuko. Unaumiza wanawake, unaumiza ndoa yako, unaumiza hata heshima yako. Mungu amekupa pesa, tumia na mkeo aliyekuvumilia tangu wakati yule mnashindia mihogo na mashelisheli. Leo upo njema, badala ya kumletea furaha unamletea balaa. Anajuta hata kwa nini alikuombea ufanikiwe. Umebutua ili umkomboe mzee. Mkomboe basi. Ona sasa unavyotumia walimu wako vibaya. Darasani huingii, ukiingia huna hata lesson plan, scheme of work huandiki. Mkuu akikuchapa barua ya kujielezea utasikia, ah, huyu naye anajisikia kafika na ukuu wake wa shule. Kila kazi ina utaratibu wake mzee. Ukiona imekushinda, acha. Njoo mtaani huku tuendeshe bodaboda na sio kusumbua watu. Bloom where you are. Chanua pale ulipo kulingana na mahitaji yake. Usichanganye madesa, hata shetani atakushangaa. Wakati wa kulia lia, tena lia sana, ili wakati wa kucheka ucheke kiwango kile kile ulicholia. Ukicheka wakati wa kulia huna tofauti na huyu jamaa aliyewekewa ngozi ya mbwa kwenye sikio lake na madaktari kumtibu. Kilichotokea ubongo wake na masikio vikawa vinachelewa kabisa kupata muafaka na utambuzi wa sauti na maana zake. Jambo likisema muda huu, yeye anakuja kuelewa baadaye sana, kutokana na mchakato wa kutafsiri sauti kwenye ubongo wake kuchukua muda mrefu. Ukimwona njiani na kumsalimia, ukifika mbali ndo anaelewa, kumbe nimesalimiwa eh? Darasani ndiyo balaa. Mwalimu akichekesha, yeye ndiyo kwanza bado kuelewa. Darasa limetulia, mwalimu ana maganondo na utamu kuhusu kifo cha Nelson Mandela, yeye ndio anaelewa kuhusu kile kichekesho ambacho alitoa mwalimu. Tena hapo anaanza kucheka peke yake we. Kumbe kichekesho kilitolewa na mwalimu dakika 10 zilizopita. Hata wewe unatushangaza kama huyu jamaa. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu ulijifanya mwenzetu sana. Kila msiba upo na sisi. Mara upande bodaboda, mara msosi kwa mama ntilie. Tena hapo na vijipicha uposti Facebook. Tangu ubutue ubunge hatukuoni tena kijijini. Ukaona jinsi ambavyo tunashia maji ya kunywa na ng'ombe. Mbunge wetu, hujabutua ili utukomeshe. Umeshinda ubunge ili utukomboe. Rudi kijijini baba. Dar es Salaam unapoishi ina wabunge wake pia. Hujifanyi kuwa ndugu na dada. Nyinyi ni ndugu na dada. Tangu yapatie maisha ndugu zako unakutana nao kwenye WhatsApp tu, kundi la wanandugu. Ukishaandika ujumbe wako asubuhi eti good morning, basi wote wagawane hiyo hiyo salamu. Mama yako ndo ushamsalimia hapo.
Mjomba naye achukue kipande cha good morning. Kaka zako na ndugu zako hapo ndo ushamalizana nao tayari, na hicho ki good morning chako ulichoweka na emoji ya kamkono. Kizungu chenyewe hukijui. Ndiyo maana kuna siku baada ya kuandika forgive me unaandika forget me kwenye kundi la wanandugu mzee. Jaze ya hisani ni hisani ndugu. Hawa walikusaidia kipindi kile unavaa soksi mpaka magotini. Shauri yako, ajali ya kondoo ni kukicheka kioo, na atupae tope hujichafua yeye mwenyewe, na dhuruba hukaa kulipo shwari. Mafanikio yako ndiyo kaburi lako, kama hautoweza kuwa makini. Wewe mchungaji unayehubiri kwamba wasifuate matendo yako bali wafuate maneno yako, pitia Mathayo 23 mstari wa 4. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Starehe ni tamu sana. Ukiwakataza waumini wako wasizifuate, tunaomba na wewe tusikuone kwenye kashfa za kula kondoo wako. Wacha ugomvi, eti unagombania sadaka, na wewe beba mizigo unayotuambia sisi tuibebe, mtumishi wetu. Sadaka zetu sio nauli za kwenda Ulaya kila mwisho wa wiki. Itumie kujenga nyumba ya Bwana na sio wana. Upendo wenu wa kindugu na uendelee. Sio eti kwa sababu siku hizi unakula mishikaki ya swala basi upendo kwa ndugu zako umeupeleka jela. Haukubutua ili uwakomeshe, umebutua ili uwakomboe. Usiwasingizie Waswahili walichosema kwamba mtegemea cha ndugu hufa masikini, lakini hawakusema kwamba msaidia ndugu hufa masikini. Wasaidie wenzio mzee, sio hadi ukumbushwe na hizi makala. Kuna zamu yao kutoboa kama ilivyo zamu yako kwa sasa. Menemene tekeri na peresi. Maneno hayo aliambiwa Mfalme Belshaza baada ya kuchukua vyombo vya hekaluni na kuvitumia kunywea. Sijui alipigia ulabu. Aliambiwa ufalme wako umepimwa na tayari kushnei. Usiku ule ule akauawa. Hivyo basi, tubu na uache vyote leo. Muandaji wa makala hii ni Noel Nguzo na mimi naitwa Volda bin Baijuka. Kwa heri mzee, tukutane muda.